Na maitho na ti kũiya kana kũragana.
Ni sauti ya Joseph Kamaru, jina lililotamba tangu enzi za miaka ya 60. Nyimbo zake zikieleza fika masuala ya kila siku yaliyowakumba wananchi kama vile Tiga Koheni ya Igoti, Usidanganye Mahakama.
Tũtige kwendia igoti kĩmwana, tũtige kwendia igoti.
Wimbo aliotunga kuelezea unyanyasaji wa kijinsia uliohusisha kisa cha ubakaji. Lakini ni sauti ambayo kama dimbwi la maji jangwani iliweza kubadilisha na kuchangia maendeleo kwenye sekta ya uigizaji humu nchini ambayo imekumbwa na misukosuko si haba.
Kamaru amesaidia wanamuziki wa Kenya wengi sana. Akisikia kipawa anawasaidia.
Kamaru alifariki jana usiku akiwa na miaka 77 katika hospitali ya MP Shah alipolazwa siku ya Jumatatu. Nyumbani kwake jijini Nairobi, shughuli za maombolezi ziliendelea.
I cannot be able to say the final how long are we going to take, because if we are going to involve the government, then we have to wait for a word from them.
Viongozi hata hivyo wameelezea pigo kwa kifo chake. Rais Uhuru Kenyatta alituma rambirambi kwa familia ya marehemu Kamaru akisema kuwa alitumia talanta yake kuangazia uozo katika jamii na kutumbuiza. Rais mstaafu Mwai Kibaki akisema kuwa talanta yake Kamaru iliweza kuendeleza fikra za watu na kuwafanya kuelewa zaidi.
Sijaona mwanamuziki mwingine ana mapenzi ya nchi yake, na kila wakati akiona jambo fulani anatoa nyimbo, anasema nataka nchi yetu iende na njia hii.
Ngaora mwalimu nĩwoka mũno.
Wimbo wake Ndari ya Walimu ulioelezea pengo katika uhusiano kati ya walimu na wanafunzi uliibua hisia mbalimbali hadi bungeni mwaka 1966. Wimbo ambao ulielekea kwa muungano wa walimu nchini KNUT kuandaa maandamano.
Tandari ndeto icio nĩ ikwario ĩ nĩ athuri atatũ.
Mipango ya kumzika marehemu Kamaru inaendelea. Kamaru amemwacha mjane na watoto wanne.
Mũrata wanaendia
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.
ĩtuĩke rĩa mũico.